Dhambi jamani, tuma kama unaweza asubuhi, mchana, jioni kama dozi. Yaani akifungua simu mtu anakutana nayo. Hivi mnajua wanadamu wanapenda kufanya maamuzi kuepuka maumivu. Akiona meseji zako zinamuuma atalipa. Yule mama baada ya kufundisha alitumia njia hii inayofuata. Njia inayofuata, piga simu sana. Piga simu. Hivi mnajua hizi mbinu wanazotumia makampuni makubwa makubwa? Kama wahi kukopa Empower, Mgodi, Songesha, sijui nani, vibubu huko kwenye mitandao ya simu. Wangapi wamewahi kukopa kwenye simu? Tuwe wa kweli tu. Nikajua ni mimi tu nimewahi kukopa. Kumbe na ninyi mnakopaga, si ndio? Kwa hapa mambo ni moto kweli kweli. Mimi nimewahi ku experience hicho kitu. Wale watu wanatuma message mara kwa mara, hawachoki. Biashara ni matangazo. Dai chako. Tuma meseji nyingi, wanatuma meseji I say. Wanatuma, muda ukipita tu. Siku ya kwanza wanakwambia imeshapita siku moja umeshindwa kulipa deni. Deni ya kiasi fulani. Wanafanya hivyo kila siku kila siku kila siku mpaka utakapolipa, hawakuachi. Na wewe usimwache. Mwambie jirani yako usimwache mpaka alipe. Mwambie yani mpaka aseme. Yani na atasema. Na atasema. Hizi mbinu mnaziona za kawaida, zinafanya kazi vibaya mno. Zinafanya kazi. Watu wanaogopa usumbufu. Tuma message, tuma, tuma, tuma. Yaani kama kuna mtu hata kama ilikuwa imenani, anasema yule mama ilikuwa imekaa mwaka mzima hajawahi kulipwa. Ila baada ya kufundisha, nimefundisha ilikuwa ni semina ya siku 5. Nimefundisha leo, akaitumia hiyo kanuni. Sawa? Ameitumia hiyo kanuni kuanzia alipopata somo hili. Akaenda nayo kesho yake saa 8 akawa ametumia ile pesa. Safi. Jamani, usumbufu unalipa. Sio kila usumbufu ni mbaya. Usumbufu mwingine ni kwa faida yako. Wengine usipowasumbua hawakulipi. Halo. Mwambie jirani yako usiogope kumsumbua mtu ili akupe hela yako. Kwamba Biblia yenyewe imetuambia usiogope, si ndio? Unaogopaje wakati ni mali yako? Si ni haki yako? Biblia inasemaje? Neno haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa Mungu. Haki huinua, haki ya kwako inainua uchumi wako pia. Dhambi ni aibu. Halo? Dhambi ni aibu. Sawa jamani? Tusiingie kwenye aibu za namna hiyo. Lakini pia jambo la mwisho ambalo unaweza kuitumia, mshtaki kwa watu ambao anawaheshimu. Yaani kama kuna mtu anamheshimu, iwe ni mama yake, sijui ndugu zake, sijui nani. Kama kuna mtu ambaye unajua yeye anawaheshimu, mshtaki au waombe wakusaidie, wakusemee. Hivi unajua sauti ya mtu na mtu vinatofautiana uzito. Halo? Sauti ya mtu na mtu inatofautiana nini? Yaani huyu akisimama hapa mbele akazungumza kitu, baba akaja akasimama hapa mbele akazungumza kitu, wakazungumza ujumbe ule ule. Kwa mfano, huyu akisimama hapa mbele akasema ibada imeishia hapa, wote tutoke nje. Yeye akasema tumeelewana? Tutatoka? Semeni tutatoka. Akija baba akasema ibada imeishia hapa, tokeni nje. Akirudia tena, kuna mtu atabaki? Kwa sababu ya mamlaka ya aliyesema. Wengine hawatalipa pesa kwa sauti yako. Watalipa pesa pindi ambapo wewe utakuwa umewatumia watu wengine kukusaidia wewe kupata haki yako. Na njia nyingine ambayo inakuwa ni mbali zaidi, imeenda mbali zaidi, ni njia ya kushtaki. Unaweza kaenda polisi. Unaenda kushtaki, si haki yako? Jamani, sio dhambi kushtaki. Halo? Halo? Usiogope kwenda kushtaki. Sawa?
Mashtaka siku zote yanalenga kukupatia haki yako, haki yako. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Wangapi wamemwelewa mwalimu? Tupungiane mkono namna hiyo. Kama umemwelewa mwalimu, gonga upande high five upande wa kushoto na upande wa kulia. Gonga high five kidogo. Ehe, safi. Gonga ehe. Equation imeshindwa kubalance. Yaani wa upande wa hapa kaanzia huku, sasa wakati anarudi kwa huyu akakuta huyu naye alianzia kwenye hewa, amerudi kwenye hewa. Equation hapo haijabalance. Lakini ukiangalia hawa wamekaa wawili wawili wawili, wako sita, wangebalance vizuri. Lakini ndio hivyo, ndio maisha yanavyoenda. Sometimes unapishana gari ya nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hapo jamani, nikuulizeni swali, kwa njia hizi utashindwa kudai haki yako kweli? Wangapi wananiahidi kuanzia leo wataenda kudai haki zao? Usikubali jamani, pesa yako ni ya muhimu. Yaani kuliko mwazime mtu pesa apotee nayo, bora ungeipeleka tu sadaka kwa Mungu atakubariki. Kwa sababu yule mtu hakubariki, yeye anaenda nao na baada anaendelea kukusema vibaya. Hivi mnajua watu wakishakaa na pesa za watu kwa muda mrefu wanaanza kuwasema vibaya ili uonekane wewe ni mbaya. Uongo? Mwambie jana yako usimseme vibaya malaika wako. Jamani, tumekubaliana anayekukopesha hela kwa siku hizi ni malaika wako. Sawa eh? Mtendee mema. Amen. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hebu tuangalie hizi hatua za kutoka kwenye madeni eh? Ziko tano nadhani eh? Ziko tano. Hebu tutumie hizi tano, zitatusaidia. Zitatusaidia hatua tano. Yes. Tutumie hizi hatua tano za kutoka kwenye madeni. Na mimi tutakuwa tukiwind up kipindi chetu, na kama muda utaturuhusu, kama baba atasema na nini, kama muda utakuwa na nani, nitaruhusu maswali mawili au matatu tuweze kuwind up kipindi chetu, na mimi nitakuwa nzuri zaidi. Hello. Shalom. Simajua shalom ni amani iwe kwenu eh? Sasa utachagua amani unakuwa nayo vipi wakati huna uhakika wa kula usiku? Ni kivumbi nyie, tutafute hela. Imeandikwa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote mtazidi, na haki yake mtazidishiwa. Sawa sawa na Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, si ndio? Lakini kwenye ulimwengu wa duniani tafuta kwanza maokoto, mengine yote utazidishiwa. Duniani, kwa duniani, kwa mbinguni tafuta ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa, sawa? Ukimaliza kutafuta ufalme wa Mungu, tafuta maokoto. Imeandikwaje? Ukikubali na kutii unakula mema. Manake kimsingi waliookoka walitakiwa wewe wa kwanza kufurahia maisha, lakini bahati mbaya wengi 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 wana maisha magumu, wengi wanateseka, wengi wanateswa mpaka na madeni, wengine ni umaskini, yani umekithiri vibaya mno. Mungu tusaidie tuondoke kwenye umaskini. Hebu tuombe maombi haya. Sema, Mungu, naomba nisaidie nisiangamie kwenye madeni yanayotesa maisha ya watu. Wajapoteseka wengine, mimi nisiteseke, mimi nifarijike, mimi nifurahie, nile mema ya nchi, niufurahie uumbaji wako. Na kuamini Bwana, kwa semina hii maisha yangu yamebadilika, uchumi wangu umebadilika, maisha yangu yamepanda juu, sitabaki kama nilivyo tangu leo hata milele. Amen. Safi sana. Unajua uzuri sisi tuliookoka, mimi ninapokuwa nafundisha watu ambao tumeokoka, tunapiga za akilini, tunaambatanisha na upako kwa njia ya imani, si ndio? Lakini wale tukiwa tunafundisha huko kwa watu wengine ambao ni maokoto maokoto, nondo bila nondo, tunapiga nondo, tunapiga nondo, tunapiga nondo, tutoka hapo nasema sasa Bwana akutangulie na Mungu akuwezesha, si ndio? Unajua Mungu anafanya kazi kwa wote wenye mwili eh? Na ndio maana anawaangazia jua wema na anaonyeshea mvua wema, na hata wao pia wale ambao hawajaokoka Nao pia anawabariki pia, kwa sababu wametii kanuni za, hawajatii kanuni za mbinguni zile za ufalme, ila wametii kanuni za maokoto. Yaani kanuni zozote ukizitii zinakufanikisha, hazibagui. Shalom, shalom, shalom. Tuna amani eh? Kama na amani, mgongee jirani yako wa kulia na kushoto tena tuone muziki unavyoenda. Twende. Asante studio. Hey, tumesahihisha makosa au sio? Hakuna aliyepiga hewa mbili huku na huku. Huwezi kukosa mara mbili. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usikubali kukosa mara mbili. Sahihisha makosa yako. Hatua ya kwanza, amua kwa dhati kutoka kwenye madeni. Amua kwa dhati kutoka kwenye madeni. Amua. Ukiamua kila jambo linawezekana. Amua. Usipoamua kila kitu hakiwezekani. Nelson Mandela aliwahi kusema hivi, it is impossible until it is done. Huwa haiwezekani mpaka iwezekane. Kuna mwamba mmoja akasema huwa haiishi mpaka haijaisha mpaka iishe. Sawa? Mpaka dakika za jioni. Mpaka dakika za, lakini kinachotangulia ni nia, nia ya ndani, nia ya ndani. Sawa? Ukinia makuu utapata makuu. Ukinia mafanikio utapata mafanikio. Amua kutoka moyoni, sawa? Nikawa nauliza watu, huwa napenda kuuliza watu sehemu mbalimbali kwamba hivi tukikuletea fursa sasa hivi, tukupeleke, tukupandishe ndege, tukupeleke mpaka Dubai, alafu tukuache Dubai sisi tuondoke. Wakati hauna mpango wa kwenda Dubai, hauna ndugu Dubai. Wangapi wenye ndugu Dubai humu ndani? Hakuna. Hakuna mwenye ndugu Dubai. Tukasema tukupeleke Dubai sasa hivi, tukuache huko huko uendelee, kwa sababu Dubai ni mji ambao unakimbiliwa, ni mji mzuri wenye vivutio vingi na ni mji wa kitajiri, si ndio? Tukupeleke Dubai, utakubali? Kama haukuwa na nia, hauna mpango wa kwenda Dubai, unaenda? Hauendi. Kwa nini hauendi? Ni kwa sababu hauna nia. Ila tungekuchukua kwa mfano, kule unakoishi nyumbani, tukitoka ibadani hapa, alafu akatokea mtu akasema nataka nikupe, nikuescort, nikupe offer bonus bure, tulete labda helicopter hapa, wote tunapanda, utapelekwa mpaka nyumbani kwako, unaachwa nyumbani kwako, ukaachwa nyumbani kwako, utaachwa. Au malaika alete muujiza hapa sasa hivi, nataka yeyote anayetaka afumbe macho, afumbe macho tu sekunde 10, atajikuta yuko nyumbani. Wangapi hawatafumba macho?